Inaenda hivi.
Kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo tumefika mahali hapa kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yetu, rafiki yetu, mtoto wetu, wengine wakimuita hivyo. Jambo la pili ni shukuru familia kwa kunipa nafasi hii na niungane na familia kuwashukuru wakazi wote wa Kibamba na wakazi wa nje la Kibamba kwa kutukimbilia, kwa kuikimbilia familia hii ya Kaisi kwa kuondokewa na ndugu yetu Frenki. Niwashukuru sana mmoja mmoja. Najua wengine hawako hapa, wakina mama wamebaki kule nyumbani, lakini niwashukuru sana katika hilo. Jambo la pili, ninaomba nitoe pole kubwa sana. Ndugu zangu wana Kibamba, poleni. Poleni na msiba huu mzito wa kijana wetu Frenki, na nitoe pia pole kwa familia na kila mmoja aliyeguswa na msiba huu. Kibinadamu tumeumia sana, kila mmoja ameumia sana. Lakini pia nitoe pole hata kwa familia ya binti, kwa sababu wajibu wetu ni kupinga na kukataa matukio ambayo katika jamii si sahihi. Kila mmoja anajua kwamba chanzo cha kifo, mimi ni binadamu na nyinyi ni binadamu, hakuna anayejua ukweli, Mwenyezi Mungu peke yake. Na kama ndugu yetu ambaye tumemzika mahali hapa, kama kweli alishiriki au alishiriki kushiriki, basi tunaamini Mwenyezi Mungu yupo. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kushukuru ndugu zetu walioongoza ibada, ndugu yangu Sheikh Sakati pamoja na mashehe wengine kwa ajili ya kupokea mwili na kuufanyia ibada. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wana Kibamba na wote ambao tuko mahali hapa, ninaamini kwamba jana niliongea kwenye vyombo vya habari, sina sababu ya kuweza kurudia. Lakini wajibu wetu wa hapa duniani, hata viongozi wa dini wamekuwa wakituelekeza, tunapaswa kuishi maisha ya upendo, maisha ya mshikamano, maisha ya kufarijiana. Hapa tulipofikia ambako tumemzika ndugu yetu Frank kwenye ardhi hii, hapa tunaita mtakuja. Uwe na elimu gani, uwe mjanja, uwe tajiri, uwe maskini, wote tutazikwa hapa. Wajibu wetu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu, kusali kwa Mwenyezi Mungu, na ndiyo wajibu wetu sisi. Na ndugu zangu wana Kibamba, ili tukio kumekuwa na maneno mengi mengi sana. Ili tukio sio la kisiasa. Ili tukio ni la utu wa kibinadamu. Hatukatai hata kama mimi Mgawe ikasemekana nimebaka, lakini si adhabu ambayo naweza nikapewa kama hii. Binadamu tumekuwa watu wa ajabu sana.
Binadamu tumekuwa watu wa ajabu sana. Lakini bahati nzuri nilifika polisi, kwa sababu sio tumefika kwenye msiba. Nimeonana na mwenyekiti mara mbili, nimeonana na mama wa binti, hata jana nilikuwepo polisi. Wanatoa pole kwa familia. Sikwenda kwa dhamira mbaya. Mimi kama mwana Kibamba, mimi kama kiongozi, wajibu wangu huwa napenda kumkimbilia mtu yoyote anapopatwa na tatizo. Kwa hiyo jambo hili si jambo la kisiasa. Mwenye kutoa hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ukiona mwenzako amefanya jambo ambalo si jema, mfikishe sehemu sahihi, kwa sababu vyombo vya sheria vipo. Ndugu zangu, nisiongee mengi sana. Ninaamini kwamba kuna kila mmojawapo ambavyo ameumia katika msiba huu. Jambo la mwisho, kwa sababu msiba huu wako vijana wenzangu ambao wako wengi mahali hapa, naomba niongee na vijana wa Kibamba na nje ya Kibamba. Niwaombe sana. Kwanza niwapongeze. Nimeona kwa jinsi mlivyoonyesha upendo mkubwa wa kumstiri ndugu yetu, mkatumia mikono yenu kupeleka udongo mkamzika. Sasa naomba niwaletee message. Mahali hapa ni pazuri, mahali hapa ni pabaya. Hapa tulipo katika taifa la Tanzania kumekuwa na matukio ambayo sio mazuri. Kumekuwa na matukio ya wizi, matukio ya panyarodi. Unapozungumza habari ya vijana wahalifu ni kuanzia miaka 15 mpaka 30. Vijana wenzangu ambao yamkini mko hapa, niwaombe, kama tunashiriki matukio ambayo ni mabaya, hayampendezi Mwenyezi Mungu, ninaomba tuache. Sio agizo la Mwenyezi Mungu. Naomba sisi wenyewe tuwe walinzi kwa walinzi. Natambua maisha ni magumu, ndiyo sawa, maisha ni magumu. Tukimbilie kwenye nyumba za ibada. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, kimbilia kwenye nyumba za ibada, lakini si kufanya uhalifu, matokeo yake si mazuri mbeleni. Niwaombe vijana wenzangu mliopo hapa, kama wako wenye matukio ya wizi, matukio ya kuwaibia wananchi wa ndani ya Kibamba na nje ya Kibamba, naomba kupitia msiba huu, naomba tubadilike. Sizungumzi kwamba Frank alikuwa na matukio, hapana, lakini katika wingi wa watu kama huu lazima tuongee. Tunaipa shida serikali, polisi ni wachache, hawawezi kutulinda. Kumekuwa na matukio ya ajabu ajabu sana. Naomba tuwe walinzi kwa walinzi, ndugu zangu. Lakini naomba nimalizie na kulishukuru jeshi la polisi kwa msaada ambao mkubwa sana wameonyesha siku ya leo. Kijana wetu Frank, taratibu za kipolisi naamini zimekamilika na njia zitaendelea. Lakini pia nishukuru madaktari wa Mloganzila na wahudumu wote wa Mloganzila. Na hapa katika swala la Mloganzila naomba niweke vizuri, kwa sababu tumepata shida wakati tumekwenda kule Mloganzila. Kuna maneno yalipelekwa Mloganzila katika gazeti la Mwananchi kwamba hospitali ya Mloganzila imezuia mwili wa Frank. Maneno yale ni ya upotoshaji. Hakuna mwanafamilia aliyesema kwamba eti hospitali ya Mloganzila imezuia mwili wa Frank. Kwa hiyo maana yake chombo cha habari cha gazeti la Mwananchi kiliweza kuchonganisha serikali na Watanzania. Ni kweli kulikuwa kuna deni na wametuhudumia vizuri sana mpaka tukakabidhiwa mwili. Kwa hiyo maneno yanazungumzwa kwamba hospitali ya Mloganzila ilizuia mwili si kweli, na familia iko hapa, nimeongea nao. Tusio tunashadadia mambo ambayo hatuyajui. La mwisho kabisa, naomba tukaishi maisha ya upendo, maisha ya mshikamano. Na nimshukuru Shehe ndugu yangu Msakati, wakati wa ibada pale nyumbani amemuombea marehemu samahani. Kama kuna sehemu yoyote marehemu alifanya ndivyo sivyo, Shehe Msakati ameomba samahani pale. Niwaombe familia, wana Kibamba, Katika tukio hili Mwenyezi Mungu akatupe upendo wa ustimilivu. Asije akatokea mtu yoyote kwa ajili ya kulipiza kisasi. Mwenye kulipiza kisasi ni Mwenyezi Mungu peke yake, ndiye anayejua waliokwenda kumtesa Frank. Mimi na wewe ni wanadamu, iko siku moja tutazikwa kama Frank. Niwaombe na niwasihi, tusije tukalipiza kisasi, tumwachie Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka na mwenye dhamana ya kulipiza kisasi kwa wanadamu ambayo wanaenda tofauti na mapenzi ya kwake yeye. Ndugu zangu, nisiwe muongeaji sana, lakini naomba niwashukuru sana. Mungu ibariki Kibamba, Mungu ibariki Tanzania, taifa letu. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam.